Abdul Jalil Mohamed, mambo vipi?
Poa, umependeza.
Asante.
Kwanza hongera. Hivi unajua ni tuzo yako imesababishwa na mimi.
Kivipi?
Mimi si ndo bidhaa. Mimi si ndo bidhaa ambayo ukitaka kushinda kitu lazima uwe karibu yangu.
Hebu niambie imesababishwaje na wewe hapo?
Mimi sina karma. Umeona hiyo eh? Mimi na karma. Na sikukwambia tu lakini nilikuwa naona yani itatokea.
Kwa nini unasema ulikuwa unaona kama itatokea? Na pengine kuna mtu ambaye alikuwa hafahamu kama mimi nimepata tuzo gani?
Wewe ni mwandishi bora wa michuano ya Mapinduzi Cup msimu huu NMB Mapinduzi Cup 2026.
Lakini tumekuwa wawili, mimi na Jamali Abasi Dodi kutoka Azam TV.
Sasa yeye maybe Dodi ni kwa mainstream, alafu wewe ni kwa online. Lakini pia ume take place kwa nafasi yako, yani upande wa kina dada. Kwa hiyo watu wanajivunia wewe. Alafu hizi salamu zako nilipewa mtaani kwangu. Wanavutiwa sana na wewe. Sasa
Wakina nani walikwambia hivyo niseme asante?
Wakaka sasa watanipa dada? Wakaka wanavutiwa na wewe.
Kama vile ambavyo wadada wengi wanavutiwa na tabasamu lako.
Wanavutiwa na kazi zako au wanavutiwa na vitu vingine?
Kama vile ambavyo wewe wadada wanavutiwa na tabasamu lako.
Sasa mimi si nimejiweka specific kwamba wadada wanavutiwa na sasa wale wananipa wasiwasi, sijajua. Lakini kwa mimi ninavyoamini, mimi sipendi kuwaza nje ya box, naamini kwa kazi yako.
Sawa, kwanza hongera, umekuwa na wakati mzuri kwa maana uchambuzi mzuri sana wa michuano ya NMB Mapinduzi Cup 2026. Nimeona umehusika kwa takriban mechi zote. Unajisikiaje?
Yeah, of course najisikia vizuri. Hii ni mara yangu ya tatu kuparticipate katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, na mara zote ambazo huwa napata nafasi huwa najitahidi kuonesha kitu cha tofauti, maybe watu walichokiona 2023 au 2024 sio hichi ambacho walimekiona 2026. Kwa hiyo najivunia jambo hilo, lakini kwa upana zaidi unajua sisi vijana hii ni jambo ambalo la kitaifa. Umeona leo nilikuwa nahutubia taifa, ni rais amekaa ananisikiliza. Kwa hiyo najivunia kitu kama hicho kwa sababu kinazidi kuongeza kitu kwenye hii career yangu.
Na tukizungumza fainali ya leo, ilikuwa ni fainali ya namna gani?
Yeah, of course ilikuwa ni fainali bora, ilikuwa ni fainali ya kuvutia. Ilikuwa ni fainali ambayo ujue ni mara ya kwanza Azam na Yanga wanakutana kwenye fainali ya Mapinduzi. Lakini vile vile mbali na kukutana ilikuwa kuna mmoja Azam amecheza fainali nyingi sana za Mapinduzi Cup. Nafikiri zinaweza kukaribia na hii ikiwemo fainali 9 zinaweza zikafika. Ameshinda mara 5, amepoteza mara 4. Kwa amecheza na mtu ambaye yeye ameshinda ubingwa mara 2. Hii ni mara yake ya 3. Lakini kikubwa zaidi ni surprise ambayo Mwalimu Ibenge ametuonesha. Yanga amekuja full squad, full mkoko, yani kama walikuwa wanatamana kitu, lakini yeye ameendelea na wachezaji wale wale ambao aliwaamini kuanzia group stage mpaka wakafika katika final na hawakumwangusha. Nisiwe muongo, yani nisiwe mnafiki. Azam hawakudeserve kuwa ndio timu ambayo imepoteza mchezo wa leo. Kwa the way walivyocheza kuanzia dakika ya kwanza mpaka katika ile dakika ya mwisho. Yani hawakudeserve, lakini ndio huu ndio mpira. Ndio maana kwa nini tunapenda mpira? Kwa sababu hii. Yani ilifika stage kila mmoja alionekana kuwa upande wa Azam uwanja mzima. Ambacho nimependa surprise kwa mashabiki wa soka wa Pemba, wao wanashangilia vizuri, haijalishi so timu yake au mtu timu yake, watu wakiwa katika sehemu sahihi au yeye anahisi sawa, walikuwa wanashangilia. Azam walikuwa wanashangilia uwanja mzima, hawakudeserve kuwa ndio timu ambayo imepoteza katika mchezo huu wa finali.
Nikikuuliza kuanzia michuano hii ya NMB Mapinduzi Cup 2026 ianze, ni mechi ipi ilikuwa bora sana kwako wewe, utanijibu ipi?
Azam na Singida.
Kwa nini?
Ya, ilikuwa ni kwangu mimi ni mechi ambayo watu walikuwa huru.
Hakukuwa na yani maelekezo mingi maybe kufuata mbele, kwa sababu kwa mfano mchezo wa leo mtu atafuta kwa nini sio finali, na wewe umesema Azam ana deserve kwa mabingwa. Nimesema hivi kwa sababu aina ya wachezaji ambao Azam amewachezesha, aina ya uwezo wa wao kuhimili kubaki katika mipango ile ambayo mwalimu amewaagiza kwa dakika 120 sio jambo la kawaida. Lakini kwa aina ya kucheza sasa mechi ya Azam na Singida, it was very very good match. Kasi tulikuwa nakimbia sana, space inafunguka. Kwa hiyo kwangu mimi ile ndo mechi ambayo kwangu mimi ni mechi bora ya mashindano haya, alafu hii finali ndio mechi ya pili.
Na utofauti wa Mapinduzi Cup zilizopita na hii NMB Mapinduzi Cup ni upi unaona wewe?
Kila miaka ukizidi kwenda ubora unaongezeka, team zinaendelea kuweka serious, sababu kuna kipindi hapa userious hasa kwa majan tulipungua, alikuwa analeta maybe sana vijana of course kwenye mpira watu wote wana haki ya kucheza, lakini kwenye kamati huko watu walikuwa wanaona kuwa kama yani kwa nini wasilete wachezaji wao wakubwa? Sasa makocha huwa anawapa nafasi vijana katika tournament kama hizi. Kwa hiyo userious umeongezeka, lakini vibunda, unajua kama umenotice hakujawahipo kutolewa tuzo ya mwandishi bora. Hilo la kwanza. Hakujawahipo kwamba kila mchezo unavyozidi kwenda mbele mpaka finali kiwango kinazidi kile. Kilianza 500,000 na milioni, ikaja milioni moja, milioni moja na milioni 2, finali imefika milioni 3 na milioni 2. Kwa hiyo vitu vingi sana ndani ya uwanja, branding, aina ya uendeshaji, vitu vingi sana vimeimarika. Lakini ni kubwa zaidi, mashindano ya michezo ya Unguja yamekuja kumalizikia Pemba. It was big surprise.
Na umeonaje uwanja wa Gombani baada ya maboresho?
Ni mmoja uwanja mzuri sana, uwanja mzuri sana. Tunaendelea kumpongeza rais wetu kwa kuimarisha nyenzo au infrastructure za michezo. Limekuwa ni jambo kubwa sana. Watu maybe mtu ambaye aliiona Gombani 2021 au hata 2023 akija leo atafikiri maybe yupo katika miwanja ya mbele, maybe yuko Camp Nou au yupo Allianz Arena au whatever it is, uwanja ambao umekizi. Angalia majukwaa, angalia city, angalia VIP ilivyojitosheleza, lakini angalia picha, watu walikuwa na enjoy sana kucheza. Kwa hiyo vitu vingi sana vimeimarika na najua kuna mapungufu hayakosekani, lakini ni madogo mno, na naamini kwa sababu uwanja ulikuwa asilimia 90, asilimia 10 zikimalizika ndo tutaona maybe taa zitaongezwa, ile LED screen ya chini kuonesha matangazo, viti vitachomeka kwa chini. Kwa hiyo utazidi kuwa bora. Kwangu mimi kwa muonekano hafla hafla, Amani na Gombani, nachagua Gombani.
Sawa, bila shaka kuna namna unatamani chama lako pia lingefika mpaka hatua ya fainali na ikiwezekana kunyakua kombe, lakini mmetolewa mapema sana KVZ. Kuna kitu ambacho pengine umejifunza hapo?
Yeah, kitu ambacho tunajifunza ni seriousness kuanzia mwanzo kabisa. Haya ni mashindano ambayo yanahitaji ya uwekezaji, muda na kujiandaa. Kwa hiyo naamini na sisi hatujawahi kutoka katika group stage. Ndio hii mara ya kwanza. Kwa hiyo naamini ikija mara nyingine tutachukua hii kama lesson na tutakwenda kujifunza, na tunaamini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mapinduzi Cup huu ni udhamini wa miaka 5. NMB Mapinduzi Cup 2027 KVZ tutacheza finali.
Kwenye michuano hii ni nyota yupi ambayo unaondoka naye jina lake unasema huyu amekuwa bora sana kwangu? Timu yoyote.
Timu yoyote. Of course kwenye group stage nisiwe muongo, nilikuwa navutiwa sana na Maurice Chukwu.
Singida Black Stars.
Maurice Chukwu alikuwa performance nzuri sana. Ameonyesha vitu vingi sana kwa ubora, kwa nafasi yake ambayo alikuwa anacheza katika kila mchezo, alikuwa anawapa watu mechi tofauti. Lakini tukipiga ile overall kuanzia mwanzo hadi kufikia hapa mwisho, Himid Mao Mkami.
Kwa nini?
Umri wake na kazi ambayo alikuwa anafanya uwanjani, anavuja jasho kushindana na vijana wadogo, ilikuwa ni jambo ambalo la tofauti kabisa. Watu wengi sana aliwashangaza. Yaani Himid ana miaka 32, watu wanaobata nao tunasema na miaka 25, 27, 24, alafu bado anawazidi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kufikirisha sana kwa mtu ambaye umri umesogea, lakini alikuwa na performance bora.
Umemuona Aishi Manula?
Nimemuona Tanzania One. Unajua uzuri Manula, uzuri nilikuwa naambia watu mara nyingi sana, Standard wenyewe kuna msemo anasema sijui kitu gani kinabaki, kitu gani kinapotea. Form is temporary, sijui wenyewe wanajua wanaitumia, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa na imani kubwa sana na Aishi Manula. Na kama ningekuwa na uwezo wa national team, hata kama Manula hapati mechi bado ndio kipa ambaye bora mzawa ndani ya nchi hii, na leo ameimarisha. Na mimi mashindano haya au tournament hii imeongeza kujiamini kwake. Alipitia kipindi kigumu, naamini sasa hivi atakuwa anarudi katika ubora wake kwa hali ya juu sana. Mimi navutiwa na Aishi Manula na ni shabiki yake mkubwa sana. Bado anatudai kama nchi, ana kitu cha kuonesha zaidi.
Lakini kwa sababu wewe ni mchambuzi wa soka ukiacha usemaji wa timu ya KVZ, kuna mashabiki nilikuwa nasikia wanazungumza wanasema Aboutwalib Mshery anapata faida sana kukaa na Djigui Diarra pale Yanga Sports Club, licha ya kwamba kuwa na ufinyu wa nafasi yeye kucheza, ila anapopata nafasi anaonyesha ubora wa hali ya juu. Hebu niambie kuhusiana na kiwango chake.
Unajua tuzo ya nini ya golikipa bora, mimi ni shabiki wa Manula, lakini I was so surprised. Why Manula? Kwa sababu Mshery hajaruhusu goli. Watu watambue. Katika mechi nne Mshery hajaruhusu nyavu zake kuguswa. Labda hii kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo amekuwa na performance bora na kila siku day by day anavyoendelea kucheza anaendelea kuimarika na anaendelea kuwa bora. Naona future nzuri sana kwa Aboutwalib Mshery kwa sababu ameonyesha hili tangu zamani alivyokuwa na Mtibwa, alikuwa na performance bora, alikuwa na save penalty uwanjani, save za hatari alikuwa anafanya, na sasa hivi yupo Yanga anaendelea kukaa na kipa bora ambaye amedhihirisha sio tu Tanzania, Afrika kwamba ni kipa bora. Kwa hiyo anaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwake na naamini ataendeleza kutoa performance bora kila siku ambazo zinazidi kwenda, isipokuwa subra, subiri, muda wake utafika. Unajua Mshery ni mdogo kwa hiyo asiwe na papara, muda tu utafika, kwa sababu nafasi ya kipa ni nafasi ambayo watu hawarashi. Mtu akiwa bora hawana shida kutafuta kipa mwingine, lakini itapofika zamu yake naamini atakwenda kuonesha kitu ambacho kipo bora.
Tumalize na hii, wengi waliamini kwamba game sasa imekwisha baada ya kuwa tafu sana na Yanga Sports Club baada ya red card, lakini pia Yanga kupata ile penalty. Pacome akaenda, oho, Manula kako.
Ndio maana nikakwambia kwamba Azam hawaku deserve kwa kwenye timu ambayo imepoteza fainali hii. Mimi narudi kusema wao kama bahati ingekuwa kwa bahati imeondoka upande wao, ingekuwa kwao wangeweza kushinda kwa sababu mtu mpo pungufu. Unajua wamecheza kwa dakika 47, 46 pungufu. Dakika 46 pungufu.
Muda mrefu.
Muda mrefu. Dakika 30 za nyongeza na kwenye dakika za kawaida dakika 10 na something. Kwa hiyo hii ni total inaonyesha kuwa walitumia muda mrefu sana wakiwa watu pungufu uwanjani na wakaweza kuwafanya Yanga wasifunge goli. Kwa hiyo huu ndio mpira wa miguu. Unajua baada ya red card mashabiki maybe wa Yanga waliona mechi ishamalizika, lakini bado pongezi mwalimu Ibenge, Flore. Flore wakati kabla mpira hujaanza aliniambia kwamba nimeiandaa timu yangu kuja kushindana. Na naamini kama bahati na nimekiri maneno yake, akasema kwamba aliniambia kwa bahati ikiwa upande wao wanaweza kushinda kwa maandalizi ambayo wameiandaa timu yake, lakini bahati haikuwa upande wao.
Abdul Jalil, mimi nikutakie kazi njema na hongera sana kwa kazi nzuri.
Bana, asante sana na wewe hongera na tunzo yako.
Asante sana.